Unaona Samsung?
Samsung.
Samsung.
Samsung wametoa simu zingine elastic hand yenye unakunja hivi. Yaani simu unaikunja hivi, unaikunja hivi.
Hiyo ni kweli.
Mimi tulipatana na jamaa ako na simu ya Samsung, trouser yake ikaanza kuanguka.
Eh.
Unajua alifanya nini?
Funga na kamba.
Alivuta hivi hiyo simu yake Samsung.
Hai.
Akaikunjia hapa akafunga nayo mshipi.
Hiyo ni kweli.
Heshimu Samsung.
Hiyo kitu niliambiwa Ukambani.
Hiyo simu ni multipurpose.
Lakini buda nikuulize, ngoja.
Hiyo kitu ni ukweli.
Simu sinakuanga sometimes kama Samsung, sinakuanga na chuma.
Aliikunja kama kamba.
Sasa itajikunja, sitapasuka.
Hata kitu hujamwambia Vinnie, ukitext kitu na uandike vibaya, unakunja unatumia kama raba juu iko elastic.
Eh, hiyo simu iko elastic.
Hiyo ni raba.
Hata ukiandika message vibaya, nakuja unafuta tena.
Unafuta. Hiyo ni kweli.
Usiwahi dharau hiyo simu.
Sasa inayo ulisikia wapi?
Hata siku moja.
Achana nayo. Simu ndo nakwambia.
Technology.
Lakini buda utashinda hapo ukiniambia ni mimi ndio nilikwambia.
Unaona, sikiza, sikiza na usinipatie mood swing, uko na njugu.
Profesa bana.
Si niko na
Profesa.
Leta.
njugu ndio hii.
Sasa, naona simu kama Infinix iki overheat.
Eh.
Usiwahi nunua pasi ukiwa na Infinix.
Kwa nini?
Hiyo ni kweli.
Juu unaweza piga nayo nguo.
Hiyo ni tailoring, ironing. Huh?
Yeah.
Yes.
Hiyo nayo ni kali sana.
Hiyo ni kali.
Infinix moja yenye unajua. Hiyo simu kama hiyo yako hiyo. Ndio hiyo simu mimi kuna wakati imewai overheat nikiwa nayo tukachemsha viazi.
Na mbona hii yangu haijai overheat?
Eh?
Ukienda unaona iki overheat ukiwa na charge, uwekelea sufuria ya maji juu yake na uweke mayai uboil na ukule.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Yeah, mimi nataka nikuache na swali moja peke yake.
Eh.
Kati ya matatu zenye huwa zinaenda mbio huko kila mahali na supermarket, ni gani ndo inafaa kuitwa Quickmart?
Ehe. Eh.
Huh.
Nataka ufikirie hiyo story.
Inaweza kuwa eh?
Ukimaliza kufikiria, ufikirie tena. Ukimaliza kufikiria tena, ufikirie tena. Juu hii kitu inahitaji mtu anafikiria sana.
Eh.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Acha sasa nikwambie kitu ingine. Nataka nikwambie point ingine ya power sana. Unanielewa? Kuna siku moja mimi nilienda Amerika.
Wewe.
Kuenda Amerika, nilikuwa najua huku Kenya nilikuwa nauza kuku.
Eh.
Hiyo ni kweli.
Nilikuwa nauza kuku
Kuku.
Kuku.
na kila siku nilikuwa na mayai, nilikuwa nakula mayai.
Hiyo ni kweli.
Eh.
Mayai ya kuku.
Kuku.
Mayai ya kuku.
Yaani hiyo yolk yake ya ndani nilikuwa nimezikula zote, yaani nikazizoea.
Hiyo ni kweli.
Kwa nini?
Kuenda Amerika nikasema I want to test a new experience.
Eh.
Nikaenda New York.
Hiyo ni kweli.
Kuenda New York nikapata huko hata hakuna kuku. Hiyo kitu ilinikasirisha sana.
Hiyo ni kweli.
Sasa kwa nini ukasirike?
Sasa ni swali aina gani hiyo unaniuliza?
Anakasirika.
Unataka kunikasirisha sasa?
Sasa lakini buda, kama ume change environment uko New York, unakasirika nini?
Unakasirika.
Achana nayo.
Ai.
Achana nayo. Sasa hiyo achana nayo. Unaona ndovu? Kuna wakati ndovu zilikuwa zinakimbia kama farasi.
Hiyo ni kweli.
Alafu sasa farasi,
Ngoja buda. Ndovu inakimbia kama farasi.
unasikiza ama hausikizi?
Ngoja. Ndovu inakimbia kama farasi. Sasa buda, ulisikia wapi?
Ah, hiyo alisikia.
Achana nayo.
Hiyo alisikia.
Si mimi ndo nakwambia.
Oh,
Mimi ndo nakwambia. Kuna wakati ndovu zilikuwa ndogo, zilikuwa zinawekwa kwa nyumba kama pet.
Hiyo ni ukweli.
Unanielewa? Alafu sasa wanyama kama paka zilikuwa kubwa.
Lakini buda nikuulize, ndovu itaingiaje kwa nyumba?
Zilikuwa zinaitwa paka wa mwituni.
Hiyo iko kwa
Saa hiyo ndovu zilikuwa ndogo.
hiyo ni kweli.
Saa hii ndio ndovu ni kuu. Kitambo ndovu hazikuwa kuu. Unanielewa?
Hazikuwa kuu.
Unafaa, hiyo ni point moja yenye unafaa usikize vizuri sana.
Hiyo ni kweli.
Lakini buda hapo unani.
Unaona simba? Unaona simba? Zilikuwa zinaishi kwa nyumba na watu.
Hiyo ni kweli.
Ndio maana hata yule msanii wa Tanzania anajiitaga simba.
Hiyo ni kweli.
Wewe unadhani angetaka kujiita simba akijua simba anakaa kwa msitu?
Hiyo ni kweli. Haezi.
Kwani yeye hukaa kwa msitu?
Haezi.
Lakini buda, bue angalia hapa saa hii simba inakuja, si hii miguu yako refu itapasuka ivunjike.
Na ni kweli.
Sasa mkiniambia simba.
Itapasuliwa na nini? Kwani ni kuni?
Na ni kweli.
Unafaa ukuwe keen ndio upate moral lesson.
Kabisa.
Lakini wewe hata hutaki kupata moral lesson.
Sasa buda, acha
Nimeona.
Ndio nakwambia
nitulia nikuulize. Sasa juu ya hii story yote simba what? Moral lesson ya hii story hapa ni gani?
Mwambie.
unafaa usikie ndio upate moral lesson. Unanielewa?
Eh.
Unaona kitambo kuna wakati nyoka hazikuwa nyoka,
Kitambo.
Hiyo ni kweli.
zilikuwa snakes.
Zilikuwa snakes.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Lakini buda hapo si umetwist tu nyoka na snake.
Na kuna wakati, sikiza, kuna wakati punda hazikukuwa punda, zilikuwa donkey.
Eh.
Hiyo ni kweli.
Saa hiyo ngama kulikuwa na punda, punda milia.
Punda milia sasa ilikuwa zile punda zenye zilikuwa zinalialia sana.
Hiyo ni kweli.
Sasa kulikuwa na punda micheko. Unajua punda micheko ilikuwa gani? Hauwezi elewa.
Hiyo ni fundamento. Hiyo kitu ni Fundamento.
Hauwezi.